Kitu kikubwa ni wakati una timu na mchezaji wa mpya unamuingiza kwanza kwenye mfumo, unaangalia ule mchezaji ana cope aje na intensity ya game, anasikilizana aje na wenzake, na pia ni mtu gani wanaweza wakacheza pamoja, ukaangalia ile affinity ya playing. Sasa kwa hiyo ndio maana tulitaka kumchezesha hizo dakika leo na zile zenye alicheza jana juu kwenye mechi za mbele tujue anaweza akacheza wakati gani, anaweza akacheza kwa mfumo gani, anaweza akacheza na nani. Kwa hiyo sasa hiyo sisi tunaamini kama ni kitu chenye positive. Tumeona quality za kwake, ni mtu iko, naweza sema kama ni mtu iko voluntary, anakimbia, anaomba mpira, hana uvivu kule mbele na ana press wakati hatuna mpira nini. Hizo zote ni quality zenyewe tunaamini kama tumeona. Sasa ni sisi wenyewe ndio wa kuziinterpret na kesho yake kujua Musonda kwenye mfumo anaweza kacheza hapa, anaweza kacheza hizi dakika na anaweza kacheza na mtu gani.